Nimebarikiwa kuwa na nyinyi kwa sababu I do remember kuna kipindi walikuwa wanaandika kwenye mitandao, I posted that as well.
Asante.
Kwenye ile list ya wasanii, not wanamuziki wa Bongo Flava, wasanii wa Afrika wanaofanya vizuri hasa kwa upande wa Tanzania YouTube, mlikuwa mmeshika kweli kweli.
Yeah.
Yani ilikuwa kila ikienda research ikirudi mmo. Alafu siku hizi unajua numbers, watu wanaangalia numbers siku hizi.
Yeah.
So kuwa na nyinyi hapa is such a blessing kwa kweli, karibuni sana.
Asante.
Nilikuwa Mkristo kabla kuwa Muislamu, na moja kati ya vitu ambavyo nyinyi mmefanikiwa ni mpaka Waislamu mmewateka. Najua nyimbo zenu, eh?
Yeah, okay.
And ni kitu ambacho nafikiri wengi walikuwa wakisubiria nyinyi kuja kwenye Lavi Davi. Kuna kipindi nilimwambia Onesmo walete walete. Leo tena nikamwambia walete walete.
Asante sana.
Unajua ni nini Lulu?
Ehe, mama ulikuwa unataka kuongea. Mimi si tu Lulu, naitwa Diva.
Ni anaitwa Diva.
Da. Diva.
Lulu ni mtu mwingine kabisa na mimi ni mtu mwingine.
Kwa nini nimekosea jina? Ni kwa sababu ninakupenda kutoka moyoni.
Kwa sababu
Wewe ni mzuri.
oh, thank you.
Unajua ungekuwa kwetu Usukumani, nadhani mtu hakukuoa wewe. Bahati mbaya niseme sijui bahati nzuri umeolewa. Umeshaolewa tayari. Ungekuwa kwetu Usukumani, ng'ombe 100
Kweli? Basi Usukumani raha.
kukupata wewe mtu
Tena mweupe, tena mweupe.
Mweupe
Ndo napenda.
sana.
Kiingia ndani taa zimezima, wewe ndo ni mshumaa wa.
Nitakwambia kwa nini umechanganya. Mimi naitwa Diva the Boss, alafu kuna msanii wa muziki anaitwa Lulu Diva. Kwa watu huwa wanachanganya, ni watu wawili tofauti.
Yeah.
Mimi nimeanza muda mrefu sana, yeye Lulu ni wajuzi na anafanya muziki vile vile, na nafikiri utakuwa naye wiki ijayo kupitia Lavi Davi.